Toka kwa mtakatifu, naye ni mmoja. Bwana asifiwe. Unajua Mungu ni mmoja, kila dini inasema hivyo, lakini tunatambua ya kwamba mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo Yesu. Huu ni ukweli usiobadilishwa. Kunaweza kutokea mitume wengi, manabii wengi, wainjilisti wengi, wachungaji wengi, walimu wengi, lakini mmoja aliyepewa mamlaka yote ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata ungeitwa kwa majina gani, kwa tamani kuhakikisha unaupata mguso wa mkono wa Jehova, ndio unaweza kukusaidia kwenye jambo lolote. Katikati ya manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu, hakuna hata mmoja amepewa ufunguo wa kusamehe dhambi. Ni mmoja tu, Yesu Kristo. Miujiza inaweza ikafanyika sawa, sio tatizo. Ishara inaweza ikaonekana sawa, si tatizo. Lakini mmoja ambaye ni ya kipekee, msamaha wa dhambi wa kila mwanadamu, maadamu umezaliwa na mwanamke, hautoki kwa mtu yeyote, unatoka kwa Yesu Kristo. Na huo ndio ufunguo pekee amekabidhiwa. Kwa hiyo usije ukalifananisha na maandiko akasema tukikufungia hapo umefungiwa na mbinguni, tukifungua hapo umefunguliwa na mbinguni. Hata uende kwa tobo tobo, haijalishi nafasi, maana wakati mwingine ukategemea wenye nafasi. Maana watu kama wakati mwingine wanaweza kuwategemea wenye nafasi. Hakuna mtawala wote anaweza kukubughudhi, japokuwa watu